Yes, viewers, welcome again to my vlog. Welcome again to my channel. In case you are new here, my name is Masindezi. I'm a YouTuber basically located in Alolo area, in Tanzania. I do content about villages, as I told the area, particularly Tanzania. This is what I'm doing. As you can see, I'm around in the village. It's like a farm. This is where I'm vlogging from. Viewers, again, in case you are new here, and if you find these videos capturing you, please give a like as well. Forget as well, subscribe to the channel. And if that is not enough, you get more interested with my videos, please subscribe to the channel as a support to my channel. Today, viewers, I think you can see if the camera faces this direction, no doubt you cannot see me well because the sun is at this direction, unless if I stand this way. Today I've got a lot of work to do around this place. I, with my friend, we are going to install a water pipe for my garden there, for my horticulture there, for my tomatoes, because I've got a problem with water. Actually, the place where I'm tapping water is a little a problem because there is a certain guy using the same water, the same tap. So I, with my friend, we're going to install water pipes from another place. So that's what I want to share with you. So let us go. But first of all, let me call this guy and find where he is currently now. Let us call him. Let us call the guy. Yes, let us call the guy. Viewers, let me call this guy. Let me call this guy. And yes, here I'm calling him. Let us hear. I'm calling this guy. Gwalusako, za asubuhi,
Salama salama.
kumekucha.
Kumekucha, kumekucha.
Aise, upo sehemu gani saa hizi?
Bwana, niko huku chini ndio nataka nijaribu mpira huu kupandisha.
Basi na mimi nakuja kwa tufanye hiyo kazi pamoja.
Ah, huko hapo.
Ndo nakuja saa hizi kwako huko.
Basi pitia hapa hapa kwangu hapa.
Nyumbani kwako kule au site hapa?
Huku kwangu huku.
Kwako chini huko, si ndio?
Eh.
Basi nakuja. Okay guys, I was calling the person with whom I'm going to install water pipes from that place to the nearby place where I'll be using that water to water my crops. So the guy is somewhere certain place. The place is not new. In one of my videos, that place is clearly seen. And let us check here. Barasako.
Karibu.
Asante. Shemeji, za asubuhi.
Nzuri za nyumbani.
Salama tu hapa.
Nzuri, karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Sasa nimekuja tunafanya kazi huko na mimi nachukua video zangu.
Video.
Yeah.
Unapotembea unachukua video.
Yeah. So viewers, this is where I was coming, as I told you earlier, that we are going to install water pipes from this place to a place where we are going to pick water from. So these are the pipes which we are going to use. I've got my friend here. This is Gwarusako. Kwa hiyo hapo tayari ulishavuta kwenda kule. Okay.
Lakini limeishia kule nyumba ile.
Huko umekomea sehemu gani? Si nilikwambia? Nilikwambia mbali.
Lakini sijaunganisha, lakini ile mingine sijaiunganisha, sijaichukua, nataka tu nianze baadaye baada ya kuwajazia wale maji, ndio nilikuwa napima ili hapa kwamba nilifikishe pale kura, afu yale ndio nianze kuyaunganisha nijue wapi, wakati wale tayari nimeshawajazia pale.
Ile mingine ya kuunganisha iko wapi sasa?
Sijui msoko atakuwa tayari maana
Soko, afu nimepita pale, pale hata sijapita kule bombani kwake. Sasa hivi atakuwa bado. Hebu mpigie simu.
muombe kama
Okay guys, we still have this exercise, but some of the pipes are not ready here. So my friend here is going to pick those pipes, but currently we are calling another guy where perhaps we're going to be using that water.
mheshimiwa, vipi? Salama baba, umeshamaliza tunani hapo, tunaweza tukajazia hapo.
There is a certain kind of building which is taking place.
Basi inabidi tungoja tunani tuangalie ustaarabu basi, sijui basi tuje tuichukue hiyo, maana mafundi wameishiwa kabisa maji hapa. Wameishiwa maji basi hapa. Nasema eti mpaka saa 4. Sasa tunaona mafundi
Nilikwambia pale changamoto, sio sema tu jana. So this is one among the pipes. Okay, let us see the distance of the pipe. The pipe comes from that area. Yes, let us see the distance of the pipe.
Umeshaona, si unaona inavyokuja?
Ah, umekomea hapo.
Sio hapa.
Ah, okay.
Wewe.
Okay, viewers, let us go and see where the pipes ends. Ah, mpaka kwenye hiyo nyumba hapo. Hata hivyo umejitahidi mpira.
Nikatoboa.
So guys, this is water today. This is what I'm going to do today with my friend here. As I told you, my friend is called Gwarusako. I think you can see how long this pipe is. The pipe is so long. Hapo nakadiria mita ngapi Gwarusako?
150.
Mita 150. Okay.
Sasa hapa sasa tuweke yale yasitoboe pale yale.
So viewers, this pipe has got 150 meters. Haya, inatoboa.
Yanatoboa.
Na ule mwingine unasema bado hujauchukua.
Huu ndio ule ile yote ya jana sijaichukua hii.
Okay. Huu ndio umeleta jana. Okay.
Huu ndio mrefu kuliko yote. Huu unaweza kutumia tu mtu bila kunani.
Huu unatumika peke yake, huu nimeuona. So let us take other pipes and see. Kwa hiyo Gwarusako ulisema kuchukua maji pale ni mbali zaidi.
Hapa yana pressure, ili bomba ndio nilitaka nilivue ili. Nikishalivua ili nitalianzia kule kule chini na ningelisogezea chini alafu nalipress kwa sababu si huko ya pandi ile la kwangu hizi ndio yako tulitaka tuchukulia hapa.
Ah, ili bomba nalo uliweka wewe. Ah, ndio nataka maji tuchukulie hapa ya kumwagilia kule.
Yaani hapa maji hayatoki sasa, bora yatokee kule chini.
Sasa yatoki.
Yakafika sehemu ndio tukatepu hili sasa, umeshanielewa?
Okay, yeah.
Ina maana yakifika hata kwenye migomba yetu yanaweza kawa na pressure kule chini, sio?
Guys, this tap has no water. Yeah.
Pale chini. Ndio maana tukasema huu mpira unaweza ukatoboa, nikichukua na huu nikiunganisha yote inatoboa.
Okay. Lakini pale kwako ina pressure nzuri tu.
Si umeona?
Okay. So guys, we have this tap here, but waste enough water has got no pressure. Gwarusako, wewe mzoefu wa nyanya. Nyanya tatizo nini?
Ni kutu.
Kutu. Hakupiga dawa.
Yaani nyanya wewe inatokea. Kutu inatakiwa kuwa dawa za kutu. Sasa tuanze kuchota maji sasa.
Ah.
Fanyeje sijui ni tepu tu kwanza nichoteage hapo pale pale, yani maji nikiyaleta ya kule sinaweza nikachotea hata jirani.
Wapi? Hapa hivi. Kwa ndoo, kwamba utoe na ndoo hapo. Parefu hapa.
Ila mpira utatoboa ule mpira.
Amasha. Ule mpira mpaka hapo.
Na kuanzia mwanzo kule.
Mpaka pale haufiki.
Ndio maana nikasema lazima ingekuwa huyu jamaa asingekuwa anamwagilia.
Yeah. Lakini kwa Rusako, sikiliza. Hapana, kutoa maji hapa ni jirani sana.
Wapi sasa pale nani hayana pressure saizi asubuhi.
Hana pressure.
Yanatakiwa yashuke, kupanda yatashindwa tu.
Au kwa maji changamoto. Guys, we still have a problem with water.
No,
Sasa
ile mpira. Yale mipira nikitoa ni kule itoboi huko.
Kutokea nyumbani ile mingine kwamba itoke pale mpira ulipokomea
Ile mingine. Pale na kuunganisha nyumbani kule.
na huku.
Inabidi tu nifanye kwanza mchakato.
Hebu ngoja tuangalie. No. Mambo yanakwendaje? Tuko tunapambana pambana hapa. Lakini sio mbaya kwa hapa, hata kama inaweza ikafika ile.
Sio mbali. Inaweza ikafika.
Yeah.
Nikichukua ile mipira yote tukaunganisha kule ikafika. Kweli?
Inaweza ikafika.
Wewe tujaribu.
Mara vipi?
Huyo ameleta nini?
Guys, this guys have to install water after this place. Maana yake sasa mipira itabidi ikiwa inatoka hapa. Ngoja kwanza.
Ngoja tu.
Tunataka twende, si ndio? Jamani, si ngoja tunafunga kwanza mpira huo.
No.
Poa poa. Okay.
Sasa uoni hapa.
Mpira?
Hebu upo. Yote ipo.
Maana kule tumebaki mipira miwili kule. So viewers, wewe vuta kwanza. This car is pouring concrete there. So thus we're going to store these pipes so that we can bring water around this place with us. So viewers, in case you are new here, please don't forget to subscribe, give a like this video. I'm using a kind of resolution which is some a trial. I'm using a 5K slash 30 to see if the video can be played to other phones, because some phones don't have that capacity of playing 5K videos. So this is a 5K video, so we'll see if it will be well played from various phones. Hapo tayari umefika hapo, itatoboa
Tatoboa. Tatoboa, umeona?
na ile kule ikija itatoboa.
Eh? Nitatoboa.
Pale tayari umesha connect.
Halo? Bado sijaunganisha sasa. Naam. Sasa hapa
So we are still connecting these pipes.
ina maana huu hapa, ngoja tuunge hapa, si ule tuungie
So ungeungwa tu hapa huko.
ule pale, sijaunga maana inatakiwa tuungie kama huku. Alafu ndio tutoke.
Okay.
Unakuja.
Viewers, we are still connecting pipes here. We are still connecting pipes. As I told you that there is A building activity taking place around that place, no doubt you saw at that area where those guys. Tuvute huu mrefu.
Huu hapa. Twende nao sasa huu. Huu hapa. Ufike tu hapo hapo.
Huu. Sasa.
Uvute, ivute tu hapo. Yaani
Toa mguu. Toa mguu hapo.
Nakuja dakika moja.
Okay. Hapa maana yake unaovutwe, si ndio?
Haya, nakuja. Huo uende mbele sasa.
Okay, let us pull this pipe.
Sasa hapa vuta tu.
So viewers, we are busy connecting these pipes. Hapo vipi?
Vuta. Halo. Wewe nitumie. Hapo hapo mwalimu kwanza. Sasa tuugeuze. Huu tuchomeke kule maana sasa vya kuchomekea hapa hatuna. Huu tungeuingizia humu sio?
Huu
Huu.
Okay.
Umeelewa babangu?
Yeah. So viewers, we are still doing this one. We are connecting these pipes. Hapo umeconnect. Hapa tuvute huu. Tuvute huu mwingine huu. Yeah. Ili uje uunganishwe.
Sasa huu ule kale kembamba kale katatoboa.
Kale keusi, si ndio?
Keusi katatoboa pale. Maana sasa lile linene ndio litaenda kule nyumbani.
Ule unafika.
Umeshaelewa? Hapa basi.
Huu unafika huu.
Yaani huu unatoboa. Hebu shika huu mwalimu. Sasa mwalimu, hapa tutakachokifanya, tutakapokuwa tunatoa mipira huo mweusi tupitie hivi. Kama zoezi itafanikisha.
Hivi. Ule mweusi.
Au huo unatoboa. Ule unatoboa.
Unatoboa ule.
Ule unatoboa.
So we still have, so we still have another pipe which will be connected here. No doubt the pipe will reach that place where those guys are building a house. Kwa hiyo tuondoke hapa, tayari.
Ina maana tukachukue mweusi.
Tukachukua ule mweusi. Yeah.
Tufunge, alafu tukachukue na ule mkubwa.
Okay.
Tukaujaribu, je, unaishi? Kama unazidi sana tutausogeza nyuma.
Okay.
Umeelewa mwalimu?
Sawa sawa.
Hapa sasa. Yaani hapa maji yatapanda. Na kama tunaona ni mrefu zaidi tutautoa ule kile kipisi kile.
Kile kipisi.
Kile ambacho kiko tofauti tunaunganisha na mwingine.
Okay.
Maana hapo tunatoboa.
Sawa sawa.
Hapo tunatoboa.
So guys, we are still working with this work of connecting pipes. This is what we are still doing. Now we are going to take another pipe. Let me cut a video. Or let us go till we reach that place.
Yale mapipa yanaweza kahamia hata huku uongo.
Yeah, hata huku. It's where there. Marahaba, jambo. So you don't take some pipes there, perhaps two pipes, and we are going to connect them here. So viewers, this is what is still taking place along this place, connecting these pipes up to that place, up to that place, and then the same pipes should be redirected to that place where there is my tomato. Some of viewers already have seen this building. This is a church. No doubt you have seen it in one of my videos. Okay, so we are going to take These pipes here, the pipes the guy is putting there. Tayari, si ndio?
Sasa ule kule ukubwa ule uletwe sasa.
Ule kule. Nichukue ule mpana, si ndio?
Wewe wote iko miwili pale.
Yote miwili ibebwe. Okay.
Sasa tukishaondoka nayo hiyo, Mungu akisaidia tu pale basi.
So guys, shemeji, mambo yanakwendaje? Sawa sawa, ngoja mimi nachukua mipira hapa. Asante. So guys, I've taken these pipes and because I don't have viewers, I've already taken these pipes here. You can see me carrying the pipes and I'm taking them to a place of building. So perhaps this video can lack some stabilization. This is because I have removed the setting of stabilization due to some factors around this place. So for our video to be clear, and as well my camera does not allow stabilization with the 5K resolution. Okay, so I'm killing the pipe. Let me take it around that place. Okay, let us go. Kwa hiyo harusi yako hii tukaiunganishia wapi? Ah, hii ya nyumbani kule. Okay. Tayari wewe umefika bila wasiwasi eti? Umefika tayari? Okay. Okay. So guys, let us take the pipe. Yes.
Kwa ina maana hivi inachukua kila kitu.
Tunachukua kila kitu.
Kwa unarusha kwenye YouTube. Leta nikupokee. Sasa wewe ndio ubebe tena mgeni ambao Kamera eh.
Basi nipe kamera. Okay, guys, the work goes on. Tunaendelea.
Tunaendelea.
Mapambano yanasonga mbele. Tunapeleka mipira huko, we are taking these pipes to another place. It's a house of my friend. And that's where you saw me at the beginning of this video. And that's where these pipes are coming from. That's where we are tapping water from. So you're going to take these pipes around that place purposely for getting crops there. There's tomato around this place, but there's a problem, I think, with the treatment.
Niambie.
Namna gani?
Upo?
Anaitwa Sakozi. Kwema.
Wanasakozia huyo.
Anaitwa Sakozia.
Eh.
Kwa nini mnamuita hivyo?
Ni Sako.
Ah, ni Sako. Okay. Guys, there's a joking with my friend here. So you can see it's a village. So this is what we are doing. Nyie mnashangaa nini? Ehe. Kwanza nyie kwa nini mnaendesha baiskeli ya CCM?
Ah, tulipewa.
Eh? Mlipewa na nani?
Samia.
Samia? Samia anakufahamu wewe? Samia wewe anakufahamu?
Eh.
Mpaka akakupa baiskeli?
Eh.
Nampigia simu hapa nimuulize kama kweli nyie anawafahamu.
MPG.
Ili mseme nyie baiskeli nani kawapa. Apeleke. Viewers, I'm joking with these little kids here. They are having a bicycle being donated by the Chama cha Mapinduzi CCM purposely for their campaign. As you know, they are in election this year. So they also provided and they distribute free bikes for their supporters, so as perhaps to enhance their winning. With us, we are still around this place. With us, we are still at the village. We are connecting those pipes. Guys, it's really a village. It's really a village. This is what I keep telling you. It's really a village. What's the time? It's now, oh, no doubt you saw the time. Okay, this is where we are coming. This is where we are coming. So we are going to test our water pipes around this place. As I told you, this person, this guy is also having a horticulture farm. He's having tomato here, but few. So along this place is where we have tap water. Just imagine, look at the distance we have walked from that area where those guys are building a house to this place here. So it's here we are going to connect water.
Unaweza ukale chakula tumelipa hela. Sio kwamba hili hapa tungelivuta kidogo, tungetumia mmoja tu.
Ah, kwa
Yaani kile kipisi tusingetumia.
okay. Kile kipisi eti.
Tukauvute ila tuunganisha, alafu tutauvuta, tutaunganisha na kipisi na kule tutauvuta kidogo kurudisha. Ili kipisi kile kiwe na maji tu ya nani, yani umenielewa nani kile pale ni kibovu kile kipisi kile.
Kile ambacho kimeungwa pale.
Sasa kile tukavuta, sio?
Okay.
Alafu tukajua sehemu yoyote ile hakuna inapovuja. Maji yakaenda kwa nguvu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukaunganishia hata pale pale. Tukavuta kule.
Lakini hapa uzuri huu mpira unafika mpaka bombani, si ndio?
Huu.
Huu mnene mweupe.
Huu unapita, si unaona mwalimu? Huu unapita, maana huu hauna kazi huu.
Huu hauna kazi.
Unaona maana yake tumejitahidi kwa asilimia zote, kumbe kupata mipira huu ndio uende sasa.
Okay.
Leta hii. Au tuone. Hapo unapita mwalimu.
Umefika? Sawa sawa.
Pesa ipo isipandishe maji.
Hiyo inapandisha ingawa itakuwa inafika kule na pressure kidogo kwa sababu ya umbali, lakini anafika. Aya, pressure kubwa kabisa hiyo inafika.
Eti.
Tena jua hii pressure ni kubwa kuliko ile pale kwa Ngeri. No, kwa Msokwa.
Ya kwa ngeli. Hii hapa sio?
Yeah. Hii pressure ni kubwa. So guys, this is where we are taking water. So we are tapping water here. We have taken this water to that place where building is taking place. We also keep chicken around this place. We have chicken here.
Wewe Mareo. Wewe Mareo. Ah, nyepesi bwana.
So kisu kuku mnataka mtoe wai?
Nimchinje sasa nakuta mwepesi. Wewe Mareo. Mareo. Wewe.
Okay, let me close
Hawakuja wepesi basi bora nichukue jogoo tu.
the tap here. Okay guys, good enough. Our pipes have reached here, and we are remaining with another pipe which basically don't have any use around this place here. So we're gonna take it back there and see. Yes, this pipe, as I told you, has no use around this place, so we are taking it back around that place where we took it, and we are gonna use it for irrigation around that place. So my friend, He's doing something with the chicken here. Jamani, tuna kitoweo hapa tayari tumeshamshughulikia. Yes. We are preparing chicken for lunch. Sasa huyo goli zako hujamkata vizuri huyo.
Tete. Ah, tayari huyo. Tete kisu hicho.
Tayari.
Tayari. Watoto hawaruhusiwi kuchinja, si unajua?
Hawaruhusiwi kuchinja? Kwa nini?
Twende kwa sasa.
Au tunaamini tu hivi kwamba hawaruhusiwi kuchinja? Okay, my friend is telling me that little kids are not allowed to kill animals. As you saw, we were slaughtering, the guy was slaughtering chicken here. So, and he's doing that little kids are not allowed to slaughter chicken. And as well, this is like a tradition in our communities, even around my place where I come from.
Mwalimu.
It is somehow not allowed a little child to slaughter. Okay, friend.
Po sasa hizo Kiingereza na Kiswahili utatoa?
Asilimia kubwa natumia Kiingereza.
Po utatoa Kiswahili.
Kiswahili inabaki hivyo hivyo kwa sababu pia kuna Watanzania ambao wanatazama, lakini asilimia kubwa wanatazama video hizi ni watu wa nje.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo vyote vinabaki. Kiingereza na Kiswahili.
Pressure ni kubwa eh.
Pressure kubwa sana.
Kula inaongezeka.
Pressure kubwa sana. Viewers, my friend was telling me that what am I going to use with the clips with having Kiswahili sound, and I told him that there's no problem because as well we have got a lot of viewers around Swahili speakers. Most of my videos are viewed by Tanzanian people as well outside the country. That's why I use English for viewers outside of Tanzania. I've got a lot of viewers outside of Tanzania and outside of Africa. A lot of viewers from Europe, America. So many are watching my videos. So I'm explaining it regarding to the question which my friend asked me here that what am I going to do with the clips having Swahili sound. That's how it is, and that's why I normally mix my videos with two languages, Kiswahili and English. Okay, we are still along this place, viewers, as I keep telling you that I'm in the village and I bring to you contents around the villages, little areas, so that you can also see what is going place, what is taking place in little areas, what is taking place in villages like this in Tanzania. This is our village life. Okay, we are tapping this pipe here.
Hata shambani unakuwa na hicho.
Ni mara moja moja ninapokuwa nataka kutengeneza video. Kwa mfano leo nimeamua nitengeneze video, lakini ninapokuwa sina mpango wa kutengeneza video huwa sitembea tena.
Hayo maji yanakwenda hayo, hayo yanakwenda hayo.
Yaani na pale kwa kina Ngere ingetokea pangekuwa pana maji yana pressure hivi, maji yanaenda hayo.
Hayo maji yanaenda hayo. Unaona?
Ehe. Kwa hiyo nilikuwa nasema sasa hapa maana yake ni kwamba hawa
Hii tuende nayo tukaangalie pale kama tunaona tutayavuta.
yeah. Okay.
Tunasema ya.
Eh? Njoo wasalimie watazamaji wangu, njoo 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 njoo. Waambie wewe unaitwa nani, unasoma darasa ngapi? Guys, I've got a kid here. He want to say shout, eh? Haya, wasalimie watazamaji.
Hello, kwa majina naitwa Albert Seti, nishamaliza darasa la saba.
Ehe. Ehe. Umemaliza la saba?
Ndiyo, nimekuja kumtembelea shangazi yangu.
I see.
Hapo unapoona hii ni kachumbari tumekata.
Okay. Very good.
Tunajiandaa kwa kula chakula cha asubuhi.
Ehe.
Nakata namalizia kitunguu na nyanya, naweka chumvi, itakuwa tayari kwa kuliwa.
Ehe. Ehe. Okay, unaweza ukayasema kwa Kiingereza au uliyosema?
Ha?
Kwa Kiingereza unaweza ukayasema?
Naweza nikajitambulisha kwa jina langu tu.
I introduce yourself in English.
My name is Albert Seti. I am standard 7.
Okay, it's enough. Viewers, I'm having this little kid here. He was introducing himself. He's having a kind of salad here, as you can see, a mixture of tomato with onions. He is a standard 7 pupil, and he's around this place saying hi to his aunt. Ni auntie yako, si ndio?
Yes.
His aunt. So he has come here to greet his aunt. Okay, have a good day. Nenda kaendelee na kula kachumbari, sawa? Sasa unajua nini? Pressure huko kuna mbanano mkubwa, ndio maana maji huko inafanyaje, yanarudi tena.
Sasa yarudi, si yameingia kwenye kampira kadogo. Sasa kwenye kampira kadogo lazima nani, ngoja tu nani tufunge vizuri sasa, unaona?
Yeah.
Maana sasa lazima mkandamizo umeongezeka.
Guys, water is turning back around this place.
Unaona?
Yeah.
Hiyo lazima, kwa sababu si yameenda kwenye mpira mdogo. Yametoka kwenye mpira mkubwa yameenda kwenye mdogo. Sasa lazima pressure yani ivute, na tukaangalie wapi inapofeli.
Sawa sawa.
Unaona? Yaani limetoka kwenye mpira mdogo.
Yeah, so umeona? So unaona maji yanarudi tena huku sasa. Toa kimpira kidogo hicho labda.
Hichi.
Hicho ndo kina fix hapo. Lakini sawa, ni kwa sababu tu kwamba mpira ule sehemu kubwa ni nyembamba, ule kule mweusi.
Sasa ule ndio vizuri sana sasa. Kwa sababu kisha kembamba si kanapeleka maji mengi sasa. Ina maana yanakuja ya kule, si unaona?
Na ingetokea tungekuwa na mpira mrefu pale, yani pale ningevuta moja kwa moja kutokea pale kwenda shambani tu.
Pale pale unamwagilia pale pale.
Ningeunganisha tu pale pale kwenye ule mpira kule, unaunganisha na kwenda kule.
Yaani sasa hii itanisaidia hata mimi nikiamua kwenda kujaza maji usiku najaza tu.
Ya, sawa sawa. Na ile nyumba pale wanajenga ni mpaka itakapoisha, si ndio?
Sijui. Sijajua.
Okay.
Maana mtu anapokuja huwezi kumwanza kusema utaisha.
Ya, ni kweli.
Kwa kama na mimi ndio aliyeniachia lile shamba muda mrefu.
Okay.
Tumia karibu mwaka na naendelea kulitumia.
Karibia mwaka. Kwanza sio ajabu akakuta labda akapiga tu msingi kwanza then akaondoka.
Kwa sasa.
Okay. Twende mambo sasa ya kumwagilia, tutajua tutafanyaje sasa.
Kumwagilia ni rahisi kwa sababu tukijaza si unatoa mpira na nani kule, yani mfano huu.
Tena pale kwa mfano yakishajaa yale, unajua yakishajaa mpaka waje yamalize yale ni muda mrefu sana.
Kwa mfano unaweza kuchukua huu hapa. Huu.
Yeah, sawa sawa.
Kuna kale kale ndogo kale kanatosha tu kwako pale.
Yeah. Yeah, pale kanatosha. Huu hapa
Sasa hapa itakiwa tutembee na kisu.
kisu. Chukua kisu.
Pale. Wewe mara mna kisu unaona anapokwenda. Yaani hawezi kurudi nyuma. Sasa ndio maana nikasema kile kipande pale tunaweza tukavuta, bora tukaongezea mwishoni.
Na kule sasa hivi unajua ya kujaza na ile mapipa madiaba yale yana maji nimeona karibia yote.
Unaona yamejaa, si umeona hapa yamefika. Kwamba yanaenda.
Yanaenda, unafikiri yanaenda. Yanaenda. Sema kama tulivyosema pressure imepungua kwa sababu ya bomba hili ndogo.
Sio kwamba imepungua hapa, tayari imejaa.
Yaani pressure ni kubwa afu kabomba hako ni kadogo. So viewers,
Sio tuende na huu.
yeah, twende nao.
Huu hapa kwamba pale tukaunganisha.
Okay, let us go back and let me cut the video here. Viewers, it's like we have a problem with the water pressure around this place. Pressure is so low. We have low pressure going there. So the guy has gone there to see if water has reached that. Hayafiki. Da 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 da.
Toe huu hapa tusogeze hapa. Maana inawezekana hapa ndio inakuja kupwaya hapa, inakuwa kama ile mkandamizo sio mzuri.
Yes, yeah. Viewers, yes, time to toy. We don't have water around that place. Water has not reached to the proposed area, so we have to disconnect here.
Tujaribu hapa. Kwamba uende kwenye mdogo kwa mdogo. Hayana nguvu, haya hawezi kupanda.
Viewers, we have problem with the pressure. No doubt you can see.
Go eti.
Low pressure.
Tuone hapa.
Na ni kwa sababu haya maji yametoka mbali, alafu yametoa alafu mlima.
Mlima.
Let us see around this pipe here.
If we still have low pressure.
Hayawezi kupanda.
Guys, we have a big challenge with the pressure. Look. Sasa hapa tumechemka wapi?
Yaani kwamba labda tukaongezee mpira mnene ule huu, tupeleke mnene, tusogeze kidogo.
Yanakuja na achia, yanakuja na achia.
Eti mwalimu tufanyeje hapa?
Hapa sasa hapa ni changamoto.
Tupeleke mnene huu.
So viewers, what we have decided is to use these pipes with the large surface area like this one. This one has got a large surface area. Perhaps will help us. Perhaps will help us to perhaps water will flow in a good way. But when I'm trying to apply a theory of physics that the smaller the area, the larger the pressure, I don't know why that physics has failed to apply here. So we are going perhaps to use that pipe with the large surface area, but as well, seems like physics theory is being defied here. Like physics is defied here. Yes, because in physics, as we know, the larger the area, the smaller the pressure. The smaller the pressure, the smaller the pressure, the larger the area. And so forth. So the higher the pressure, the smaller the surface area. So I was expecting to have high pressure around these pipes because they are small. The surface area is small, like 1 inch. So not 1 inch, it's like kind of millimeters, I don't know exactly its width.
Vuta haka mwalimu.
Kembamba aka
Vuta uende, yaani kavutie kule mwishoni.
nikavutie kule kabisa.
Yaani kapandishaje nao kabisa ili niunganishie hapa.
Okay, ngoja nikauvutie pale.
Yaani kule pale pale, yani utoe upandishe nao.
Okay.
Yaani tuwe kama tumekachukulia haka haka. Umeona hapa?
Tuwe kama tumechukulia kaka.
Yaani twende tu uvute uende huko.
Okay.
Tunaona anapokuwa na nguvu hapa.
Yani
Feri wapi? Peleka haka haka.
sasa maana yangu ni kwamba kembamba si ukaunganisha hapo, si ndio?
Haka hapa.
Okay.
Sasa wewe ukavute kule mwishoni.
Sawa sawa.
Yaani uende nako tu ili vuta.
Okay. Basi wewe angalia utakapotosha uniambie. Okay guys, I have to pull this pipe. Actually we have a big challenge here to reach water around that place. It's a challenge, but we don't have option. So guys, it's a challenge what we are doing here, especially pumping water, pushing water to that projected area. So I have again to pull this pipe and connect a pipe with the big surface area. But again, I'm trying to understand why physics is defied here. So guys with the physics knowledge, tell me, what's the problem? Why physics is failing to apply here with the pressure theory? Okay, now I'm pulling this pipe. So viewers, we have chosen another decision, which is to disconnect water to other areas and allow water Go to one place only. Hapa.
Unaendeleaje?
Maana hapo umeyazuia kushuka kule chini, si ndio?
Nani Amos Mwakembe?
So we have disallowed the water to go that direction and only to allow water to go this area. So let us see if the tap will pour water. No doubt this is going to work.
Unasema
Sasa tuone kama hii itafanya kazi ya kuzuia maji sehemu nyingine na kuyaruhusu
geti hapo inakatakata. Kusikia.
yaje upande mmoja.
Mwakindu wa Kitatumba. Ndio.
So we have to open the tap here and see.
Haya poa, nitamuelekeza.
Fungua tuone. Yeah, see hayo.
Haina shida.
Guys, it was working. We have disconnected water to go that place, allowed this area, and we have a result.
Lakini hawezi kuwa mengi.
Lakini afadhali kwa
Wameharibu hii koki hawa.
kwa kimeharibika? Hapana.
Sasa kwamba yatapanda hapa hayawezi.
Hapo yanapanda.
Wewe mwalimu.
Mimi ndo nakwambia.
Yaani unasema hayapandi.
Connect uone. Leta mpira huo.
Ni maji kidogo mwalimu. Hapa tuchotaje tukiweke msufuria.
Weka kidole hapo uone.
Yaani hayawezi.
Ah, yani ziba pipe hivi na kidole. Koki. Sasa unaona inakupush.
Hamna, hayawezi.
Haiwezi.
Hayawezi. Hapo tuanze kuchota tu. Unaona? Hapo nimeziba yote kula ya hili.
Maji hayana pressure kwenye bomba.
Tuanze kuchota.
Yaani hapa inapoelekea hapa. Viewers, we had a disconnection of the pipe. So let me learn. So we have a disconnection of our pipe. That's why water was not flowing there. We had that disconnection. Okay, so let me go and see if water is coming around that place. But we had that disconnection and we didn't know. Kwa hiyo watazamaji, bado tunaendelea na kazi ya connect bomba. Sasa unajua kuwa kazi ngumu, kazi ambayo nilifikiri itakuwa nyepesi. Let us go and see if we have water around this area. Let me see if water is pouring. No, no water. Let me call the guy and tell him that we still don't have water.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
The guy is busy.
The number you're calling is busy. Please try again later.
So viewers, we don't have water. This is our pipe. No water at all. We call him again. Hey, Gwalusako. Hakuna maji huku. Hakuna.
Hata tone hakuna. Kwamba bado. Kwa hiyo tuendelee kusubiria subiria kwamba labda yanakuja. Let me set my camera clear here. Kwani kule si umeunga mdogo kwenye bomba au kwenye bomba hujaunga mdogo? Hebu chomoa hapo unge moja kwa moja, mimi siondoki kwanza huku. Bado. Kwamba tuyasubirie subirie. Yangekuwa yamefika. Kwa sababu unajua nini? Ndio maana hata kwenye hili bomba huku yaligoma kutoka kwenye hili bomba huku nafikiri. Unga huo mdogo moja kwa moja. Ye uvute. Okay, viewers, so we are still having this challenge of water pressure. What we have decided is to directly connect this small pipe to the tap. And as I said earlier, perhaps the theory of physics will apply here with this small millimeter. So we are going to connect directly this one to the tap, but I'm not going there. That guy is doing it. I'm not going there. I'm waiting to see if we shall be having water along this place. So viewers, this is Masindezi blogging from the village, blogging from the village. But in case you are new here, don't forget to subscribe. Okay, it's pouring water. Viewers, thank you so much for being with me, starting from the beginning of this vlog up to this end, up to this time when I'm ending my video. It has been a busy moment from the beginning. You saw me, I was busy connecting pipes with my friend, trying to direct water to a place where a building activity is taking place, as well to use the same water to my horticulture garden. So that is what was taking place. But viewers, if this video has caught your attention, please allow the notification button, subscribe as a support to the channel, keep watching my videos. Please stay tuned, wait for another video to come that perhaps will be more adventure. Have a good day. This is Masindezi.